Tumekuona ukizungumza wewe tu peke yako, tunajua alipo mama, watoto, baba yupo. Baba yuko wapi?
Baba yao hayupo, aliondokaga mwaka 2013. Aliniachia watoto na mwezi mmoja na wiki 3. Mpaka hadi hivi sasa hatujui yuko wapi, yuko hai au hayuko hai, hatujui.
Umeshajaribu kumtafuta?
Kwa kweli mimi sijahangaika kumtafuta kutokana na jinsi ninavyohangaika na watoto wangu, ila mahakama inamtafuta.
Okay, mimi ninapoolewa na mume wangu, kila mtu anapoolewa na mume wake anajua kabisa, bwana, ndugu mume wangu wako mahali fulani, naweza nikawapata wakanijuza mume wangu, pengine mimi mke wake sijui, lakini ndugu anajua. Ulishafuatilia ndugu zake?
Ndugu zake walishafariki, yuko dada yake mmoja yuko maeneo ya huko Namanga, kupita Namanga, na ni mama mtu mzima kama vile tuseme ni bibi, ndio shangazi zake na hawa watoto wangu. Lakini nimeshamuuliza, anasema hajui mahali kaka yake alipo na hawana mawasiliano na kaka yake, ila wengine wote walishafarikiji, wamebaki dada na kaka tu wawili. Lakini sasa dada mtu nikimhoji, nikimuuliza, anadai kwamba hayupo. Ndugu tena wa upande wa mume wangu, baba wadogo, nao mimi namfahamu ni mmoja tu.
Okay.
Naye pia hajui hata alipo.
Okay, Eugene Peter, na mimi umeweza kumsikiza, lakini na mimi swali langu pengine hili linaweza likawa la mwisho kwenda kwake. Kuna imani sisi wa haswa wa Afrika bwana, unapomzaa mtoto wakati mwingine mtoto anapolialia usiku tunaambiwa huyu wa kupeleka kwa baba yake huku akafanyiwe mipango, usikute mipango ndio inamfanya mtoto hawe hivi. Nilitaka kujua pengine labda kwa upande wa mume, kwa upande wa kwao, pengine ndo kuna mushkil ambayo inapelekea watoto hao kufanya kitendo kama hichi, pengine labda.
Kwa kweli sijajua.
Hujawahi kufikiria pengine ukamuuliza hata dada, watoto wangu bwana na matatizo haya na haya, mimi nataka hata waje kwao wakafanyiwe tambiko jamani.
Hapana. Yule dada yake na mume wake na mume wangu yeye alishakujaga mara mbili tu.
Si ndio mmoja huyo? Yeah.
Ninaye mtoto wangu mmoja anaitwa Hasman amefariki, na alipofariki mume wangu hakuja kuzika. Nimezika mimi na ndugu zangu.
Pole mama, pole.
Nimezika mimi na ndugu zangu na ukoo na majirani. Nimetelekezewa watoto, nimetelekezewa msiba, mtoto yuko ICU anapumulia oksijeni. Mwanaume hakuja hata kuona mtoto. Hakuja hata kuona mtoto, mahakamani hakukanyaga. Tarehe 22 mwaka jana mwezi wa 8 niliambiwa niondoke ndani ya nyumba kama nimeshindwa kulipa hiyo hela milioni 38,500,000. Sasa mimi ningeondoka ndani ya nyumba, naenda kukaa wapi na hao watoto? Hela amekopa mume wangu, sina pa kukaa na hao watoto, hakunishirikisha, hamna mahali paweka saini. Bado watoto ni hao wagonjwa, mimi nakimbilia wapi?
Okay, yako mengi sana Eugene Peter. Wakati mwingine tunaweza kuyaona ni masuala ya watoto tu kula magodoro, lakini kwa mama huyu yako mengi sana huku nyuma yake ambayo anaweza kuyapitia. Wakati mwingine anategemea, wakati mwingine kufua nguo za watoto mtaani ili kuweza kujiingizia riziki za kula yeye pamoja na watoto wake. Kwa hiyo ni mtihani Eugene Peter, lakini chochote mamangu cha kuambia serikali, naamini ni sikivu. Tunaye mkuu wa mkoa John Mongella, tunaye mkuu wa wilaya Saidi Mtanda, naamini wanaweza kukusikiza kupitia mitihani, kupitia mume na wewe hapo mwenyewe, chochote cha kuweza kuambia, naamini wanasikiza. Na wasikilizaji wazuri kabisa Mega FM ndani ya Busy Traffic.
Ningemwomba mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hata Mama Samia hapo alipo, kama ananisikiliza ananiona na hao mabinti zangu hapa, wanisaidie tu nipate dawa tu ya kuwapa kuacha kula magodoro. Ndio hicho tu nachoomba.
BT Busy Traffic.